Watu wawe makini, kwa sababu kuna website nyingine sasa hivi zinatengenezwa. Kitu kinachozifanya zile website ni kutengeneza kitu kimoja tunaita key loggers, na hizi key loggers maana yake unapotembelea hizo site, baadaye wanaanza kuweza kukumonitor ama kurekodi kile ambacho unachokifanya kwenye kompyuta ama simu yako. Kwa hiyo si site zote ni salama kutembelea. Kwa hiyo kabla hujatembelea site yoyote, basi ni vizuri ukawa umejipanga kujua kwamba kama iko salama kutembelewa ama vipi. Umakini wakati tunatumia hizi hotspots au wireless. Unaenda labda hotelini ama viwanja vya ndege, unakuta kuna hotspots hizi ambazo unaweza ukaconnect mwenyewe kwenye internet. Unapokuwa unaingia kule, kuna tatizo moja ambalo tunaita man in the middle attack, yani mtu mwingine anaweza kukaa pale katikati akafuatilia mazungumzo anayofanya na mtu wa pili. Kwa hiyo imegundulika ama ndio ilivyo kwamba hizi hotspots nyingi haziko salama, kwamba man in the middle attack, yani hakuna aina hii aina ya attack ni rahisi sana kuziingilia na kuweza kumonitor watu wanachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukaingia labda Facebook or so, lakini mwisho wa siku unashangaa baada ya kutumia ile hotspot mtu mwingine ameweza kupata zile details zako na baadaye kuzitumia. Kwa hiyo unaangalia, una limit kile kitu ambacho unataka kukifanya kupitia hotspot. Kama unaona kuna lazima, basi unafanya hivyo, na kama vipi unaweza ukaona kwamba si vizuri labda ukazitumia, ni vizuri ukatumia zile data ambazo unapewa kwa simu yako ama wired network ama wireless ambayo ipo secured ofisini kwako ama sehemu kama hiyo.